الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea kwa kila kitu, na kwake Mola wetu tutajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote aliamua mwenyewe kukiuka kunako sheria zake Allah akamuacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe anayeweza kumuongoza wala kumuokoa. Imani itakayokusaidieni waja wa Allah, itakayotusaidia, itakayomsaidia kila Muislamu ni pale utaishi kadumu ukafikia kufa, undani wako unafanana na winje wako, ukiamini ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, kunako hilo la ibada hana mshirika, na Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni mja wa Allah na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halizi na sahaba zake kiram na wote watakaokuwa tayari kufata nyayo na mwenendo wa mtume hadi siku ya mwisho. Mungu tunakuomba ya Rabbi, tujalie na sisi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hili. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, hakuna kitu tunakimiliki katika dunia hii tunayoishi cha thamani kama tutakitumia vizuri kitatufaa hapa duniani, kitufae kwenye safari ndefu inayotusubiri huku, na kitufae siku hiyo ya mafikio. Anajua Mungu wapi atatuweka. Dini ya Uislamu, hii dini ambayo mimi na nyinyi hatujafanya lolote ili tuupate Uislamu, lakini ni zawadi, ni hiba, ni gao Mungu amelichagua mimi na nyinyi akatupa bila juhudi hata moja. Hatujamuomba Mungu atujalie tuwe Waislamu, hatujafanya kazi hata moja ili tuwe Waislamu, wala kuzaliwa na wazazi Waislamu haijawa ndiyo maana uko Muislamu, kwa sababu wapo waliozaliwa na wazazi Waislamu na sio Waislamu, na wapo waliozaliwa na wazazi sio Waislamu lakini ni Waislamu. Ni kweli Allah alisema yahdi man yashau ila siratin mustaqim, yeye peke yake ni majukumu yake, anamuongoza mtakaye kunako dini hii ya Uislamu. Tukiutendea Uislamu haki, safari inayotusubiri huko mbele tutafaulu, na tukikaa tunauchezea Uislamu kama unavyochezewa na wengi miongoni mwetu, kwa sababu ya yale ambayo wanayatafuta katika dunia kupitia mgongo na masala ya Uislamu, mwenye Uislamu wake anayejua iliyofichamana ndani ya vifua vya waja, ipo siku kama alivyoahidi pale aliposema kwamba wahusila ma fi sudur, na vitakusanywa vyote vilivyokuwa vifuani mwa waja na vitawekwa wazi hiyo siku, yauma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir, siku ambayo siri za watu zitakuwa wazi na hakuna yeyote atakuwa na nguvu wala ujanja wa kuficha siri yake.
Allahumma sturna fawqa al-ardh, Mungu tunakuomba uzidi kutustiri pindi tuko hai kwenye mgongo wa ardhi. Wasturna tahta al-ardh, na tunakuomba Mola wetu tustiri pindi tutakapokuwa ndani ya tumbo la ardhi. Wasturna yauma al-ardhi alaik, na tunakuomba Mola wetu tustiri hiyo siku tutasimama mbele yako, kila mmoja ukimhesabia kwa yale aliyotenda. Ndugu zangu Waislamu, ucha Mungu, ucha Mungu ndio ambao utamfaa mja. Leo tuko wengi, leo kwenye maisha tunayoishi, binadamu ni kuwamtafuta binadamu mwingine. Hakuna binadamu anapenda kuishi peke yake. Kila binadamu anatakaga akajenge sehemu ambayo kuna watu, lakini taka nitake nisitaki usitaki, ipo siku kila mtu ataondoka peke yake, tena bila kumuaga mwenzake. Na wakati ukienea, Allah hapotezi hata sekunde moja. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun, kamwe Allah haicheleweshi nafsi kuondoka pindi wakati wake utakapofika. Na Mwenyezi Mungu yuko na habari tosha za yote tunayoyatenda, za mipango tunayo, za yale tunayoyaficha, za yale tunakusudia kuyatenda, na tukiyatenda jinsi gani tutayatenda. Allah yuko na habari zote.